Hello everyone, this is Anombi and I'm in the village. This is my first video, this is my first vlog. So kindly join me today. Let's go to the river. Let's go fetch water. Please, let me go show you where we normally fetch our water. I need you guys to join me and make sure you like my videos, share, subscribe. Let's go. Kusema tu ukweli, leo nimeregret ni kwa nini nilienda mtoni. Sababu ni kitambo sana sana sana. More than 20 years ama something of the sort. Okay, let me just say about 15 years ago ndio nilienda mtoni. So leo kitu ikanichocha ikaniambia leo hebu enda mtoni mazee. We ni yule msee, we ni yule msee. Nikamwambia kijana yangu, hebu nishikie kamera. So unaona ndio huyo. Hajajua kushika kamera vizuri lakini lazima ajifunze. So ndio hao sisi tunaenda mtoni sasa. Hii njia inaitwa Ekese. Hii njia inaenda Ekese na Lugango ama ni wapi huko, I can't remember. And then sasa hii ndio ya kuteremka mtoni. So tumeachana na Ekese, tumeteremka. Na ni ka distance by the way. Naona hapa nime speed video but ni ka distance. And then kuna some places pia nimecut, nimezitoa toa, but ni ka distance. Ni venye tu pia haiko straight. Ingekuwa straight ndio mngeweza kuona. So hapa ndio tunaenda, and the good thing is that 'cause shamba yetu ya ukoo inaanzia almost kwa barabara hadi chini kwa maji. Na kwenye tunaenda kuchota sasa ni kwa it's another family, but sasa yeye ndiye alitupea, ali donate hiyo shamba ya penye tunachota maji kwa village, ndio watu waweze kuchotanga hapo maji. 'Cause place yake ndio kulikuwa na maji. Na hii maji tangu nikiwa mdogo imekuwa hapa for the longest time. Hii maji tukicheza hapa mtoni bado ilikuwa, sahii bado iko. Yani ni maji ya kuanzia kitambo. Okay, initially kitambo tulikuwa tunaendanga kuchota maji ng'ambo. Hapo mbele chana penye msichana yuko. The other side kuna mto hapo hivyo. Penye hii sasa maji, unaona hii maji hii excess hii, although hapa hii place haijaundwa vizuri 'cause hii place haifai kuwa at least maji isikuwe imejaa hapa. But kwenye sasa hii maji inaenda, 'cause hii maji haizimwangi ama haifungwangi. Hii maji hutoka tu full time. Yani tangu kitambo hii maji imekuwa ikitoka na haijaiisha, na ukijaribu kuziba ita overflow. So inaacha tu inatoka hivi. So hapa nikijaribu kujaza mtungi vizuri ijae poa. So nilikuwa na explainia kitambo tulikuwa tunaendanga ng'ambo kuchota kwa, kuna mto nyingine ama kuna place fulani hapo pia kama hii ya kuchota maji. 'Cause by that time hii haikuwa imeundwanga, hii haikuwa. So ndio I think villagers wakaona badala ya kuvuka mto 'cause haikuwa na bridge. So tulikuwa tunakanyaga ndani ya maji, uende ng'ambo uchote tena ukuje ukanyage ndani ya maji, urudi ng'ambo huku kwetu sasa. Sasa hapa hata viatu zilikuwa slippery 'cause nimekanyaga ndani ya maji. And then mitungi zenyewe ni nzito. Hey, hey. Leo nime regret. Kusema tu kweli nime regret ni kwa nini nilienda mtoni. Nime sweat. Nime sweat vibaya sana. Eh? So tunaona hapa haka ni kamlima by the way. Ni kamlima, so hapo ndio najaribu kupanda. Naishiwa na power, naambia kijana hebu kata haraka kwanza. Cut, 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 cut. 'Cause wewe we. Hii decision ya leo hii. So mkiona hiyo mahali nimecut, nimemwambia hebu tupumzike kidogo. Saa hizo napumua kama nguruwe. Tupumzike kidogo bwana, hey, naishiwa power, power inaniishia. So ukiona tu mahali nimecut kama hapo mbele, naona. Nikajaribu sasa kubeba kwa mtungi mmoja kwa bega, hii ingine hivi. Na kitambo nilikuwa nabebanga tu fiti. Nabeba kutoka hapo mtoni rrrr, hadi home. Siku hizi we. Woi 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 we. Sina power kabisa. But ni kujikaza, ni kujikaza tu. Pia sitaki kuangusha kijana wangu aone buda yake ati oh ni mzembe mzembe ama nini. So nikafika hapa mbele nikakutana na utu tu boy utu. Na tukasema ai, wewe tunaona unateseka, hebu tukusaidie. And then hako kingine kenye akabeba akajabeba kitu nika kijana kangu. So akanisaidia mbio mbio, unaona venye anatembea haraka haraka mazee. Nikashukuru sana. Nikasema mbarikiwe sana nyinyi vijana bana. Hii wakaniondolea aibu kabisa.
So ni vijana wa my neighbor, as in mama yao, grandmother, as in they are just family friends and they are also neighbors. So and then pia wanachezanga na kaboy kangu, wanakujanga hapo, wanajibamba bamba hapo, wanacheza. So vijana wakanisaidia haraka haraka. Alafu hapa sasa unaona hii kupanda haka ni kamlima. Si ati it's not just flat, ni kamlima. But sasa unajua wamezoea zoea kukaa huku ushago, wanakanyaga hii kitu teke teke. But sasa tena uzuri ilikuwa mtungi moja moja, as opposed kwa mimi nilikuwa nabeba mbili mbili. So yes, thank you so much guys. Wah, haijakuwa rahisi, sijapenda.
Wah, guys, finally. Hao vijana wamenihurumia wakanisaidia kubeba maji kwa sababu nilikuwa nakufa. I was about to die, guys. Wah. These two young gentlemen over here really helped me to carry the jerrycans because it's been a while, guys. I haven't gone to the river. I haven't gone to fetch water for a long time. So thank you guys, asanteni sana. And make sure, guys, you subscribe to this YouTube channel. Make sure you follow me on Facebook, Twitter, X that is, and TikTok for more videos in the village. And see you next time. Adios.